E bwana, what's good my people? Huu ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tuna chill na kupata heavyweight news ambazo hizi zimeweza ku break up through, au sio bwana, kwenye mitandao ya kijamii, ambako hapa bwana ndo sehemu yako sahihi kabisa ya kuweza kusikiliza kipi ambacho kinaendelea huko kwenye mitaa ya social medias. By the way, tuna big story sana ambayo ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana kutoka hapa 255, ambayo hii imeweza ku blow up kwa kiasi kikubwa kwa sababu direct inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa ambaye anafanya vizuri sana kutoka hapa 255, na huyu bwana si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka Zuchu bwana ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana kutoka hapa 255, na of course wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kudeliver kazi yao katika namna ambayo imekuwa na creativity ya aina kubwa sana, na hii ndio ambayo inazidi kuwavutia watu wengi sana, idadi kubwa ya watu kuendelea kupenda kazi ambazo anakuwa anaziproduce, na as we know that Zuchu ni msanii kutoka hapa hapa record label ya nyumbani, na nikizungumzia WCB Wasafi ambayo hii inamanajiwa na Diamond Platnumz. So always bwana, kila kitu ambacho anakuwa anakifanya kinakuwa kipo under strategies ambazo mara nyingi Diamond Platnumz naye amekuwa akizitumia kwa namna moja nyingine katika kufanya mziki wake uzidi ku blow up, kwa sababu yule ndio mimi napenda kumuita the door opener, aliyefungua milango mpaka watu wengine pia wameendelea kuamini katika mziki kwamba mziki unaweza ka change everything katika maisha yako na kukufanya pia uwe new kwa namna moja nyingine. So kitu hichi kimeweza kuhappen direct kwa huyu celebrity ambaye anaitwa Zuchu au Zuhura Othman, watu wengi wakiwa wanamjua almaarufu kwa jina la usanii la Zuchu. So ikiwa case study yake bwana imeweza kwenda viral sana kutokana na kwamba right now ni kipindi ambacho wasanii wengi sana wanakuwa wanatengeneza hits ambazo ni back to back kuhakikisha kwamba anaendelea kulikonka soko kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba tulikuwa tumetoka kwenye season ya Ramadhani imeshaisha, wasanii wakaanza ku drop out ma hits, ma hits, ma hits, na right now bwana tunaelekea vipindi ambavyo ni vya sherehe, so inabidi bwana hits ziandaliwe za kutosha sana, lakini pia haka ndo kipindi ambako wasanii wengi pia huwa wana release albums na vitu kaa hizo, kwa sababu ndio kipindi sahihi sana cha kuendelea kuwapa watu chakula ambacho wanakuwa nakihitaji kwa namna moja nyingine. So wakati kwenye hii season ambayo inaendelea, bwana Zuchu amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wameingia kwenye changamoto kubwa sana, ambayo hii ndiyo ambayo imeweza kuwaumiza vichwa pia mashabiki wake kwa kiasi kikubwa sana, kwa kuwa wamekuwa wakitegemea makubwa sana kutoka kwake, lakini jambo ambalo linaendelea bwana limekuwa ni la kitofauti na vile ambavyo amekuwa akifikiria, na of course limeweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na kwamba yupo katika management ambayo ni nzuri, lakini pia imekuwa ikimpa guidance ambazo ni nzuri sana, lakini still tunaona bwana kuna kitu ambacho hajaweza kukideliver ambacho hichi kimekuwa kinasubiriwa kwa kiasi kikubwa sana na watu, japokuwa tu tumekuwa tukisikia baadhi ya skendo nyingi sana, lakini pia tukimwona kwenye trips mbalimbali akiwa anazifanya. Tumeona kwenye trip ambayo alitoka hapa TZ na kwenda Dubai ambako kule aliweza kuenjoy sana akiwepo yuko na Diamond Platnumz ambaye huyu ni mpenzi wake kwa namna moja nyingine, na hilo li well known kwa kila mtu, kwa sababu tumekuwa tukiwaona akiwepo kwenye hii couple kwa kipindi cha muda mrefu sana, na of course imekuwa ni moja kati ya couples ambazo zina cloud sana ya watu au fan wengi sana, na ni role model kwa watu wengi sana wakiwa wanaangalia back to back kwa vile kitu chochote ambacho wanakuwa nakifanya kwa namna moja nyingine. So issue ambayo imeweza kutokea bwana ni kutokana na career ya music ya Zuchu ambayo of course imekuwa ikifanya vizuri sana, lakini for this time lastly bwana aliweza kutupromise kitu kikubwa sana ambacho mpaka right now hajaweza kukitimiza, kitu ambacho of course kimeweza kuwa disappoint mashabiki wake ambao of course wamekuwa wakimpa sikio kwa kila goma ambalo anakuwa analiachia, kwa sababu goma la mwisho kulitoa lilikuwa ni Siji ambalo of course ameweza kufanya na Tosi kutoka pale kipande cha South Africa, au sio bana? Na hii imeweza kuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, lakini kuna video ambayo iliweza kuonekana kipande cha Snapchat ikiweza kumuonesha Zuchu akiweza kuelezea bwana kwamba ni wakati ambao anapanga album yake, na kwenye hii video kuna baadhi ya watu ambao walionekana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So well and good bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kutokana na ile reason ambayo Zuchu aliweza kuiprovide bwana, ya kwamba yupo right now anaandaa album yake na zipo katika wakati tu ya kuweza kuipangilia nyimbo gani ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ngoma ya mwisho. Lakini pale ambao alikuwepo bwana, alikuwepo Lil Ommy, alikuwepo mamake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa, walikuwepo nyumbani kwake wakiwa wanajaribu kupanga ni namna gani ambavyo playlist inaweza nikasema itakaa kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba Lil Ommy ni mmoja kati ya watu ambao amekuwepo kwenye industry haswa ya entertainment kwa kipindi cha muda mrefu, so pindi ambapo anaisikia Ngoma anaipa sikio, basi anajua hii itakuwa ni hit, ikikaa namba moja itakuweza kutoa kitu ambacho kinakuwa ni bora zaidi. That's why akawepo pale ili kupanga playlist kama hizo, lakini pia amekuwa akionekana pia sehemu tofauti tofauti, haswa kwenye masuala ya sanaa, haswa kwenye matamasha like TMA, nikimaanisha Tanzania Music Awards, amekuwa akiweko kwa ajili ya kufind out mshindi, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa yupo kwenye industry kwa kipindi cha muda mrefu sana. Guess what bwana, kitu ambacho kimeweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana bwana, kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kutokana na promise ambayo Zuchu aliweza kuipromise ya kwamba ataachia album yake soon, lakini mpaka right now hatujaweza kuona album ambayo imeachiwa. Lakini moja kati ya interview ametoka kuifanya bwana, imeweza ku blow up kwa kiasi kikubwa sana baada ya kuweza kuli explain ili swala kwamba kumbe kuna uongozi fulani ambao hupo pale katika management yake ambao of course umekuwa ukikwamisha ili swala lisiweze kukamilika kwa namna moja nyingine. Lakini pia kumbuka ni watu ambao wanaenda kwa target katika ufanyaji wao wa kazi. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz naye yuko na albamu yake ambayo anataka kuiachia very soon, ambayo kwenye album basi ngoma ambayo imefanikiwa kutoka ni ngoma moja tu ambayo inaitwa Komasava. So na umeweza kuona ukubwa wa Komasava ambavyo ulivyo, umezidi kublow up kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kushangaza pia dunia na kufanya pia hata market ya nje kuweza kuonekana kwamba sasa tunahitaji kuweza kupenetrate kwa ukubwa ule. So right now yupo katika namna ya kuweza kusuka mipango yake mizuri zaidi kuhakikisha kwamba chupa ambayo linakuja basi litaendeleza pale ambapo Komasava imeishia, kwa sababu ni mtihani mkubwa ambao yuko nao. Kama ngoma atakayoitoa itaweza kuwa down ya Komasava, basi ataonekana kwamba hatashindwa kuweza kuliattack soko la nje, ila kama ngoma atakayoitoa itakwenda up ya Komasava, zaidi ya Komasava, basi inaonekana dhahiri shahiri kwamba ataenda kulikonga soko la nje. So hii imekuwa ni advantage sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia yupo dilema au yuko 50-50 kwamba anaweza aka excel zaidi au akabaki chini kidogo. So hii issue bwana imezidi ku blow up sana na imekuwa ni case study kubwa sana katika industry. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya reasons pia ambazo zimekuwa zikimtinga pia Zuchu kuweza kujikuta kwamba ana delay kuweza kutoa albamu yake, ambayo of course kwa sababu inabidi album ukitoa ipewe airtime kubwa kidogo ili iweze kupata promotion kubwa, lakini pia kusikilizwa kwa ukubwa zaidi na fans na vitu kama hivyo, kwa sababu akitoa tu album Zuchu ikakaa let's say kama ni wiki 2, afu album ya Diamond Platnumz ikafuatia, basi direct album ya Zuchu itafunikwa na vitu kama hizo kwenye biashara ya kimuziki, basi itajikuta hajaleta profit kubwa sana kama ambavyo alikuwa anaitegemea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.